Sisi kwa kweli tumesikitika sana. Sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta hapa Masalaka shilingi milioni 12.5. Mimi mbunge wenu hapa nimetoa mawe trip 10. Ule msingi ambao mmeanza kuujenga, kwanza nataka ufanye marekebisho. Mfanye marekebisho. Usiishie madarasa mawili. Yale madarasa mawili yasogee pembeni huku na huku, katikati iwepo ofisi ya walimu. Tena ofisi ya walimu yenye choo. Halafu ujenzi wa darasa lile uanze mara moja, kwa sababu hiyo fedha tayari ipo kwenye akaunti ya shule. Ni lazima tufanye mapinduzi Masalaka. Tukae chini, tukubaliane njia ya kwenda ili turekebishe hizi hali tunazoziona hapa. Bila kushirikiana hatutaweza kufika.
Yaani shule ya Masalaka imekufa kabisa, tuna kilio kikubwa. Na sisi tuko tayari akina mama, hata wakitaka tukabebe mawe kama vile mwanzo, si tunabeba. Mimi kwanza sizai, si tumeshazaa. Lakini watoto wetu wanazaa. Hatuwezi kuacha kujenga shule. Tunaomba tusikilizwe.
Tunaomba msaada watoto kusoma kwenye nyumba za walimu sio sahihi. Tujengewe madarasa kwa haraka ili watoto wetu tuone shule iko bora.
Ni kweli tuna changamoto kuhusiana na miundombinu ya shule ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo na nyumba za walimu kwa ujumla, kwa halmashauri yote nzima. Shule hii ya Masalaka, shule ya msingi, ni kweli ina changamoto kubwa kama shule zingine zilivyo na changamoto. Kwa ujumla tuna upungufu wa madarasa 239. Kwa hiyo kama idara ya elimu tumekuwa tukifanya mikakati mbalimbali na juhudi mbalimbali za kuondoa huo upungufu. Kwa mwaka huu shule ya Masalaka, shule ya msingi, imepokea kiasi cha shilingi milioni 12 kwa ajili ya umaliziaji wa boma. Kwa hiyo hizo fedha zitatumika kumalizia boma. Kwa hiyo kutakuwa na madarasa kwa sasa yapo 4, kwa hiyo likijengwa lile boma yatakuwa matano, kwa hiyo upungufu utapungua na hatimaye wale watoto wanaosomea kwenye nyumba ya walimu tatizo litakuwa limepungua zaidi.
Kwa habari za kisasa, Icon TV, za kimichezo nazo, oh, Icon TV na Dani Kaboma, Kaboma, Icon TV na Sterling wetu Dani Kaboma, Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.